Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. Harmonize ametangaza rasmi kuachia nyimbo ambazo ni zaidi ya 6 kwa mkupuo. By the way, pia ametangaza kuachia albamu yake mpya ya Dar to Lagos.
With me has billion. Has billion.
Yani bwana, unaambiwa hii ni shida, but bila Has_Billion. Nimeamua pia nikusogezee hii habari ikiwa yote imekamilika hapa ndani ya HBTV. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kutembelea ndani ya HBTV, cha kufanya make sure una subscribe kwenye channel yako hii ya HBTV kwa kubonyeza maneno mekundu ambayo yameandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengele, kibonyeza mara moja tu, then HB has billion. Ninaungana na wewe very soon kwa ajili ya hii habari. Ni vile mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Sasa naomba nikusogezee taarifa kamili kwa namna ambavyo ameiachia right now, dakika chache sana ambazo zimepita, na hivi ndivyo ambavyo imeandikwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka bwana, msanii wa kizazi kipya katika ulimwengu wa Bongo Flava nchini Tanzania, namzungumzia Konde Boy almaarufu kama Harmonize, na ambaye anatumia jina lake mama zaidi la Instagram kama Harmonize_TZ. Ametangaza ratiba rasmi ya kuachia nyimbo zake zote mnamo mwaka 2019, tukiwa tumebakiza miezi 6 tu kabla ya kumaliza huu mwaka 2019, ikiwa ni mapema siku ya leo, mnamo siku nyingine mpya kabisa Jumanne tarehe 18 ya mwezi wa 6 2019, majira ya mchana fulani hivi, Harmonize ametumia page yake mama zaidi ile ya Instagram kuweza kuorodhesha namna ambavyo anaenda kuumiza mwaka, kufunga mwaka na nyimbo zake zote ambazo ameshazimaliza na ambazo ziko kapuni. By the way, kama ufahamu ni kwamba Harmonize ametaja aina ya nyimbo ambazo ataziachia akiwa ndani ya collaboration, yani ataziachia akiwa anashirikiana na wasanii wengine ambao ni wa Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania. Na kama itoshi pia ni kwamba ametangaza pia idadi ya nyimbo ambazo ataziachia akiwa yeye peke yake, tunasemaga ni single song, single featured song. Tunaweza tukatumia hilo neno ili iweze kuwa rahisi zaidi, ambazo ataziachia na zenyewe zikiwa ni mbili pia, lakini pia ataachia album ambayo ni full album ikiwa inajulikana kwa jina la Dar to Lagos. Hivi ndivyo ambavyo ameweza kutangaza na ndivyo ambavyo pia ameweza kufafanua kwa kutumia page yake mama zaidi ile ya Instagram, na mimi nikaona ngoja nikusogezee moja baada ya nyingine. Sasa naomba nikuchambulie namna hizi nyimbo ambavyo zinaenda kuachiwa, namna ambavyo pia hali halisi ya album itakuwa, na kisha nitakuacha na Harmonize hapa hapa ndani ya HBTV. And this is how we begin. Cha kwanza kabisa amepiga picha mpya kabisa ambazo unaweza kuwa unaziona kwenye screen yako ya HBTV. Hizi ni picha mpya kabisa ambazo yuko na moja kati ya watu ambao anawaamini zaidi. Na kwenye hizi picha tatu ndizo ambazo zimefurulizana kwenye post yake recent, ambayo ndio post ambayo inanifanya nikusogezee habari kamili, na akawa ameamua kuandika maneno yafuatayo kama sehemu ya kuonesha ni namna gani ambavyo amejipanga vizuri na kile ambacho anaenda ukiachia very soon kuanzia siku ya leo, ikiwa ni kama siku ya Jumanne kama ambavyo nimesha kuinform muda sio mrefu. Na ameandika hivi: next oh two collabo, yani nyimbo ambazo zinafuatia kuanzia muda na wakati kama huu zitakuwa ni collabo mbili ambazo ataziachia very soon kuanzia muda na dakika kama hii, kwa namna ambavyo yeye mwenyewe anajaribu kuelezea. Lakini kama itoshi pia akasema kwamba baada ya hapo Ataachia pia nyimbo nyingine mbili ambazo zitakuwa zinajitegemea, na hizo nyimbo ni kwa ajili ya wale wote ambao ni mashabiki zake, nyimbo ambazo ni kwa ajili ya kumtambulisha yeye kwa namna ambavyo mwondoko mpya unaenda kujitokeza, yeye binafsi akiwa ni kama Harmonize. Hivi ndivyo ambavyo ameweza kuongea na ndivyo ambavyo ameweza kuandika pia kwa kutumia page yake mama zaidi ile ya Instagram. Lakini pia kama itoshi, ametumia page nyingine hii hii ya Instagram kwenye picha nyingine akawa amesema kwamba lakini hivi vyote vitafanyika mara baada ya kuweza kuandaa nyimbo zake zote ambazo ziko ndani ya albamu mpya ya Dar to Lagos. So kwa wale wote ambao mnategemea sana kusikiliza nyimbo mpya za Harmonize, jiandae sana na hiyo. By the way, kwa sasa hivi wakati anaendelea kuandaa nyimbo zote ambazo ameshaziongea na zile ambazo tayari zimeshakamilika ndani ya Dar to Lagos, tayari tunajua kwamba Harmonize anatamba na nyimbo ambazo ziko mbili kwenye mtandao mkubwa zaidi wa YouTube. Never Give Up bado inafanya vizuri kwenye mitandao mikubwa zaidi ya kijamii na ikiwa ina views zaidi ya milioni 2. Lakini pia kuna nyimbo nyingine ambayo ni collabo kati yake yeye pamoja na Queen Darleen. Hii ni nyimbo ambayo inamilikiwa na Queen Darleen by the way. Na baada ya Queen Darleen kuona ni nani amshirikishe, akamchukua Konde Boy, na Konde Boy akawa ameshirikishwa kwenye hiyo nyimbo, na mpaka sasa hivi ni moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri zaidi kwenye industry ya muziki hapa Bongo, na mpaka sasa hivi ni moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya endelee kuvuma zaidi, ukiachilia mbali zile nyimbo ambazo tayari ameshaziachia. Kuna baadhi ya maneno pia ambayo yanatembea mitandaoni zaidi yakisema kwamba Harmonize sasa hivi huenda kaachia baadhi ya nyimbo ambazo zitakuwa zimemtumia mke wake zaidi kama the only video vixen, kwa mjibu wa kile ambacho amekiongea, kama ambavyo tumeona pia baadhi ya nyimbo ambazo zimepita na especially nyimbo yake moja zaidi ambayo inafanya vizuri kwenye industry ya ulimwengu wa entertainment, akiwa ameshika nafasi ile ile ambayo ameamua kuifanya chini ya usimamizi wa video vixen ambaye ni Sala_TZ. Ni moja kati ya madokezo makubwa zaidi ambayo tumeyapata, na right now Harmonize akiwa anaendelea na tour zake, na siku ya juzi alikuwa yuko Dodoma ambapo alifanya pia moja kati ya nyimbo ambazo ni hizi ambazo zinatamba zaidi ya matatizo. Lakini kikubwa zaidi kingine ambacho Harmonize ameendelea kukifanya ni kulingana na namna ambavyo watu wameendelea kumappreciate. Labda naomba nikusogezee baadhi ya vitu ambavyo watu wanaviongea kuhusiana na Harmonize, especially mara baada ya kutangaza ujio wake mpya kabisa wa hizi nyimbo kubwa zaidi nne, ambazo mbili ni za collabo na nyingine mbili ni single ambazo atakuwa hajamshirikisha yoyote, na moja kubwa zaidi ya Dar to Lagos. Hii ni moja kati ya comment ambayo imeongoza zaidi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na posti ya Harmonize. Chris underscore Palo yeye anakuambia ni chuma tu chuma. By the way, nakukubali sana ndugu yangu. Mungu akutangulie pia kuzidishie kwa kila jambo lako jema ambalo umekuwa ukilifanya ili uweze kufanikiwa zaidi na zaidi. Lakini Amzumbe.Legrand anakuambia mwanangu, siku hizi we ni balaa zaidi, yani unatisha, unatisha sio kawaida. Lakini watu wengi zaidi wamempongeza kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano Farida_Platnumz anakuambia Konde Boy ni moto zaidi. Lakini kutoka kwa Ibuvani Platnumz anakuambia WCB Family, ndo namna ambavyo yeye kwa upande wake anakuambia. Lakini kutoka kwa mtu mwingine anayefahamika kama Willy Dangote anakuambia I say ni hatari sana sana sana. Harmonize, kuna mtu mwingine hapa anajaribu kumwomba afanye kolabo na baadhi ya watu kutokea Burundi, anakuambia piga kolabo na Satibu Satura from Burundi bro. Mbona unatubania sana si Warundi? Si utufikirie basi na sisi. Ila najua kama ulituambia si mafans wako. Never give up poor brother. Hivi ndivyo ambavyo ameamua kwa upande wake yeye kuweza kumwomba Harmonize aweze kufanya kitu chochote kile kwa upande wa wao pia. Lakini Kalala underscore mtu mbaya anakuambia ati Harmonize underscore TZ. Hey, kuna jamaa alipotoka juzi eti hakuna mavazi ya kisanii, alafu akasema eti siku zile mavazi yako ya kisanii huwa hayaeleweki. Nadhani ilikuwa ni utani kwa sababu ameisindikiza na caption ya emoji ambazo zinachekelea.
Aisha 7 anakuambia yani siku hizi na kukubali kiasi kwamba hata ukitembea bila nguo na kuona umedamshi. Kwa namna yake ameongea namna hiyo hapo, lakini kutoka kwa Final Official anakuambia I say please good music lovers check my page. This is different vibes from Harmonize and I promise you understand, you will understand. Lakini kila mmoja naona kila mmoja anajaribu kuongea kitu ambacho anakifikiria, lakini onyo, watu wote wako wanampongeza kwa kila ambacho amekifanya. Sandile John anakuambia no, do something with Sat B Sanecha, good boy from Burundi. Naona baadhi ya watu wa Burundi wamekuja kwenye page ya Harmonize na kila mmoja anajaribu kucomment kila ambacho anaona kwa upande wake kinaweza kumsaidia kufikia Harmonize na pia Harmonize aweze kuwafikia Warundi kwa namna moja ama nyingine. Hivi ndivyo ambavyo hali halisi inaendelea kwenye page Mama Zaidi ya Harmonize na kwa kila ambacho Harmonize ameamua ukiandika kutumia ukurasa wake Mama Zaidi wa Instagram. Get ready kuzipata hizo nyimbo kubwa zaidi 4 na album babu kubwa kutoka kwa Harmonize Konde Boy muda wowote ule, wakati wowote ule. Na kama ungetamani kuendelea kuzipata hizi update kwa undani zaidi, HAS_BILLION ndo kazi yangu, yani kukusogezea update zote ambazo zinakuwa zimejitokeza Tanzania na nje ya mipaka pia Tanzania. Lakini pia kama haitoshi ni kuhakikisha kwamba nina hakikisha unajipatia zile ambazo ni recent zaidi. So cha kufanya, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama ya kikengele pia baada ya kusubscribe ili usipitwe na habari yoyote ile 24/7 like that way. Huu ni mwaka wangu. With me HAS_BILLION. HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na